Yes, mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo, hujambo? Nikitumaini uko vizuri kabisa ukiendelea kupata update kutoka hapa Dunia Digital. Kubwa zaidi nimekuwa nikikusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia YouTube at Dunia Digital, Facebook Dunia Digital na TikTok na Instagram kwa jina la Dunia Digital. Lakini pale YouTube usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia YouTube at Dunia Digital. Endelea kukaa karibu nasi kwa ajili ya update mbalimbali. Bwana, leo kumekuwa na mechi moja ambayo imewakutanisha Simba akiwa mwenyeji dhidi ya Ken Gold, mechi ambayo imeisha kwa goli 2-0, goli zote hizo zikifungwa na Ateba. Sasa changamoto bwana imekuja hapo, watu wakawa wanazungumza, na moja ya watu ambao wameandika kupitia peji zao ni Clouds FM. Wakawa wameposti kwenye peji yao picha ya goli ambalo wamefunga Ateba, then wakaandika kitendawili anafunga bila kufanyiwa maombi. Baadaye Apostle Dionis Mtalemwa akaja akailiposti ile picha akaandika "You will get an answer soon", afu akawatagi Clouds. Sasa kuna picha ambayo asubuhi aliiposti bwana, ni picha anaonekana amemshika mtu miguu kama anamuombea na kumpaka mafuta. Watu wakawa wanajiuliza huyu ni nani, kwa sababu ilionekana kwa Dube. Sasa picha baada ya hapo, baada ya kitendawili cha muda mrefu, akawa ameziachia zile picha, ni picha za mchezaji wa Simba Ateba akiwa anamuombea na kumpaka mafuta. Picha hizi ambazo unaziona hapa zimezua sintofahamu na wengi wakijiuliza sasa inakuwaje, alianza kwa Dube kamuombea kafunga, akaja kwa Ateba kamuombea kafunga. So watu wakawa wanajiuliza hii imekuwaje, mbona is like mtumishi wa Mungu anaenda sana na wachezaji. Alianza kumtagi Ateba akawa amemuomba, akawa ameandika uyasikiayo yote watu wanabahatisha tu, wakati ukifika nikapewa kibali rohoni nitakujuza ukweli wote. Achana taarifa za wanadamu maana wao ni wa dunia, na achana taarifa za mashetani maana hutoka kuzimu. Sawa sawa na Mhubiri 5 mstari wa 2. Kumbuka Mungu hana timu ila wana michezo ni watu wake. So akawa ameandika hivi na akawa ameposti picha ya Ateba, lakini pia ujumbe huo huo aliandika akawa ameposti kwa Prince Dube kwa ujumbe huo, aliposti picha yake then akawa ameandika ujumbe huo. Sasa watu wakawa wanajiuliza kuna nini? Lakini kitendawili kikaja kuteguliwa baada ya Dube kufunga kule Kongo dhidi ya TP Mazembe, lakini pia baada ya Christian Ateba kufunga leo, kitendawili kimekuja kuteguliwa kwamba inawezekana pengine basi wachezaji wetu wanatiana misumari, unakuta mambo yanakuwa ni magumu sana akiwa analiona lango. Hizi ni update kutoka hapa Dunia Digital. Drop your comment hapo, tuambie anachokifanya Apostle Dionis Mtalemwa ni sawa ama kuna namna fulani hivi kuna kitu hakiko sawa. Drop your comment hapo chini, usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment. Hii ni Dunia Digital.